Jina langu kamili Nelson Mandela, mimi ni mhudumu wa afya. Corona virus ni kirusi ambacho kinajulikana kwamba ilianza katika mji wa Wuhan kule China. Sababu kuu kwamba yenye inafanya hii kirusi kiweze kuhofisha dunia nzima ni kwamba unaenea kwa haraka. Kitu cha pili ni kwamba bado haijulikani, ni kitu ambacho ndio imeweza kupatikana na bado utafiti zaidi unafanya ili kujua vile inavyoenea na kuielewa sana kwa undani. Ili watu wa bodaboda waweze kujikinga na kukinga wateja wao, kitu cha kwanza ni kwamba lazima waelewe vile ugonjwa huu unavyoenea. Ugonjwa huu unaenea kupitia kwa matone ambayo yanatoka wakati mtu anapopiga chafya ama kukohoa. Sa yale matone yanaweza pengine yakaanguka pale kwenye pikipiki, kiti ambacho abiria anakaa, inaweza ikaanguka pale kwenye handles za pikipiki, na mtu anaposhika hiyo surfaces kama hizo pale kwenye kiti na baadaye akashika uso, yale virusi yanaweza ingia kupitia mdomo, pua ama pengine kupitia kwenye macho. Wale wahudumu wa bodaboda ama waendeshaji wa bodaboda, ikiwezekana wao wawe na spirit ama pengine hand sanitizer, na mara kwa mara waweze kutumia cotton, wanamimiza ile spirit kwenye cotton na kusafisha vikiti mahali ambapo abiria anakaa, pale kwenye handles ya pikipiki ama pale kwenye tank, pengine mara tatu kwa siku. Hiyo inaweza kuwa asubuhi wanapoanza kazini, mchana na jioni. Hiyo inaweza saidia pakubwa, kwa sababu vile virusi vinajulikana kwamba vinaweza kukaa kwenye nje ya mwili ama kwenye surface kwa takriban ya masaa 72 ama siku 3. Kwa hivyo wakifanya hivyo wanaweza zuia pakubwa. Tungependa kuwahimiza wahudumu wa bodaboda kwamba kila wakati ambapo abiria anapoabiri bodaboda zao, ni vizuri kwamba waweze kuwasaidia na zile sanitizers, waweze kusafisha mikono kabla ya kuabiri. Ile inaweza changia pakubwa kuzuia kuenea kwa ule ugonjwa.